Tanzania Labour Party TLP kimejikuta katika mgogoro mkubwa wa kumpata mwenyekiti wa chama hicho baada ya kifo cha Augustine Mrema mwaka 2023, ambaye alikuwa mwenyekiti wa chama hicho, ambapo hivi sasa kumeibuka makundi mawili, kila moja likitoa msimamo wake kuhusu kufanyika kwa uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wa chama hicho.
Akizungumza na Channel 10, katibu mkuu wa TLP Richard Limo amesema uchaguzi ndani ya chama hicho umeahirishwa zaidi ya mara tatu kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za ukosefu wa fedha, licha ya juhudi za viongozi wa chama hicho kutafuta fedha kwa wadau mbalimbali.
Kwa hiyo tukakubaliana kwenye kikao cha secretariat tukakiita jana, ndio maana imekuwa emergency, kwamba kwa hali ilivyo sasa mkutano huu umeshindikana kwa sababu wameshindwa kumiti yale makubaliano tuliyojiwekea. Kumbe ni uongo tu, uwezo wa kuita watu waje wenyewe hawawezi. Tuzime mkutano huu ili sisi sasa tujiandae upya pale tulipokuwa tumefikia, tuite huu mkutano, tunajua tutapata hela. Kwa hiyo jana tarehe 24 tukakubaliana mapema kwamba mkutano huu tunauahirisha.
Hata hivyo, makamu mwenyekiti bara Dominata Rwechungura alipinga madai ya ukosefu wa fedha za kufanyika kwa mkutano mkuu na kudai kuwa hizo ni njama za viongozi waliopo madarakani, huku baadhi ya wagombea wa nafasi za wenyekiti kutoka mikoa wakiwasili Dar es Salaam na kusisitiza kufanyika kwa mkutano huo Juni 29 ya mwaka huu.
Ninachotamka kwamba mkutano uko pale pale, mkutano mkuu. Na watangazia Watanzania, na watangazia wajumbe wa mkutano mkuu, na watangazia wapenzi na wanachama wote, na watangazia wapenzi na wananchi wote, mkutano mkuu wa kuchagua mrisi wa mwenyekiti huko pale pale tarehe 29. Kwa vile wameisha tuwekea fugisu za ukumbi, tutafanya kazi usiku na mchana mpaka tupate ukumbi mwingine.
Hapa tukakutana tukapanga tarehe ambayo ni tarehe ya tarehe 29 tukiwa pamoja na msajili wa vyama. Kwa hiyo maelekezo ya msajili wa vyama ni mkutano ufanyike tarehe 29 mwezi huu, si vinginevyo.
Kwa hiyo tunashukuru wengine wameanza kuingia tayari Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tutatoa ushirikiano wote na tutaenda ukumbini kwa ajili ya kufanya uchaguzi. Tunaomba tushikamane katika hilo.
Utashi wa kisiasa uliofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika sekta ya afya umewezesha elimu ya bima ya afya kwa